Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, niwatakie mfungo mwema ndugu zangu Waislamu ndani ya Bunge na nchi nzima. Kwa wale ambao ni viongozi watumie mwezi huu mtukufu kujitathmini.
Unaonaje ukiuliza swali?
Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria hii pamoja na sheria zingine mbovu za habari sio tu zinabana wananchi kupata habari, bali zinatumika pia kufunga watu jela ovyo kisiasa. Mfano, mimi nilifungwa kwa kujadiliana na wananchi wangu taarifa za watu kupigwa risasi, watu kutekwa, maiti kuokotwa kwenye viroba, watu kutokuwa na uhuru wa kuongea na kadhalika.
Uliza swali mheshimiwa, uliza swali.
Kitu ambacho sio mimi tu ninajadili, kwa sababu kishajadiliwa ndani ya bunge hili na pia maaskofu wa Katoliki pamoja.
Uliza swali. Uliza swali mheshimiwa. Hapana, hapana, sina muda. Uliza swali.
Swali ni lini sheria hizi zitafutwa ili kulinda katiba ya nchi hususani ibara ya 18 mfano
Asante, umeeleweka Mheshimiwa Naibu Waziri.
na maslahi mapana ya demokrasia nchini?
Majibu Mheshimiwa Naibu Waziri Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, ninapenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Sugu kama ifuatavyo. Kwanza nitumie nafasi hii nimkaribishe Mheshimiwa Sugu hapa kwenye jumba. Karibu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu kwamba swali lake linazungumza juu ya kwamba ziko sheria ambazo saa zingine zinatakiwa kutazamwa. Na kama nilivyojibu kwenye swali la nyongeza lililotangulia ni kwamba sheria zote, sio hiyo sheria moja, lakini sheria zote serikali inayo mekanizmu ya kuzitazama wakati wowote. Kama kuna maeneo ambayo yanahitaji marekebisho au kuunganisha sheria au kuiondoa sheria, ni bunge hili Mheshimiwa Mwenyekiti linapata nafasi hiyo ya kufanya hivyo. Kwa hiyo labda kama kuna eneo mahususi Mheshimiwa Sugu, kwa sababu umekuja, tuonane ili na mimi nipate kwa upana unachokizungumza, halafu baadaye sisi kama serikali tutatazama kwa nia nzuri ya kuweza kufanya sheria iwe bora zaidi.
Asante.